Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini chanzo cha ugomvi baina ya Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss. Sasa leo ikiwa ni weekend time, ikiwa ni siku nyingine mpya kabisa, tumepata airtime ya kuweza kupata sababu za msingi kabisa ambazo zinapelekea ugomvi baina ya Diva the Boss pamoja na Chibu Dangote kuendelea kuwa vile ambavyo mimi na wewe tumeendelea kusikia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuachane na zile habari ambazo wewe na mimi tumekuwa tukizisikia mitandaoni. Twende moja kwa moja kwenye kile ambacho wahusika wenyewe, yani Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss, wote kwa pamoja wameweza kueleza ni kwa nini wamekuwa kwenye ugomvi wa design hii. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani ni kuinform ni kwamba Diva amefunguka na kuweka wazi ni kwa nini hawezi kumpenda Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz amefunguka ni kwa nini hawezi kukaa karibu na Diva the Boss, na wote kila mmoja akiwa anavutia kwake. Tukianza na Diva the Boss, Diva the Boss anakuambia kwamba ugomvi unaoendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na yeye ni ugomvi ambao ni wa kitambo sana. Sio ugomvi wa siku moja na wala sio ugomvi wa siku mbili. Ni ugomvi ambao ulijitokeza kipindi cha nyuma, na ALIKIBA alikuwa ndo sababu pekee ambayo ilipelekea ugomvi baina ya Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss kuweza kujitokeza. Moja ya sababu za msingi ambazo Diva the Boss alisema kwamba ALIKIBA alikuwa ndiye sababu ya msingi, alisema kwamba Diamond Platnumz alikuwa hahitaji Diva the Boss aweze kumsapoti ALIKIBA enzi za ukaribu wao. By the way, kama ufahamu ni kwamba Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz walishawahi kucollide na kuwa marafiki wa karibu sana, kiasi kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba walishawahi kudate, yani walishawahi kuingia mpaka kwenye uhusiano wa kimapenzi zaidi. Lakini kama tunavyofahamu siku zote mitafaruko baina ya wapenzi huwa haikatiki. Leo mmoja tamka na hasira zake binafsi, labda ameamka mwili hauko sawa, atakapoambiwa jambo lolote na mpenzi wake, basi anything can happen. Lakini pia kuna sababu nyingine pia za msingi kabisa ambazo zinaweza zikapelekea mpaka mapenzi kuvunjika pale ambapo maelewano yanakuwa yanafeli kufikia vile viwango ambavyo watu wanakuwa wanahitaji viweze kujitokeza kwenye mahusiano zaidi. So moja ya sababu za msingi ambazo kwa upande wa Diva amesema kwamba zimepelekea ugomvi baina ya Diamond Platnumz pamoja na yeye ni kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa hahitaji ALIKIBA awe supported na Diva the Boss, na watu wengine anakuambia kwamba hiyo ni sababu ambayo Diva ameitoa kwa sababu Diamond tayari ameshajitoa kwenye maisha yake na tayari hana msanii mwingine mkubwa ambaye ana uwezo wa kumsapoti, tukiachana na hawa wasanii wengine wachanga ambao wamejitokeza hivi majuzi. By the way, pia kulikuwa kuna exclusive interview ambayo siku ya jana ilifanyika baina ya media moja pamoja na MWINJAKU. MWINJAKU akawa anaelezea sababu za msingi ambazo yeye anaona zinapelekea ugomvi baina ya Diva the Boss pamoja pia na Diamond Platnumz. Na kwa upande wa kile ambacho MWINJAKU yeye alikuwa anakizungumza, MWINJAKU anakuambia kwamba tusije tukachanganywa akili na Diva the Boss. Tunajua kuna kitu ambacho yeye anakiona ni sababu ya msingi ambayo inapelekea haya jitokeze, lakini fika inabidi watu wafahamu ya kwamba Diva the Boss alishawahi kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, anaelewa nini ambacho Diamond Platnumz anacho, anaelewa ni nini ambacho Diamond Platnumz alikuwa nacho kipindi hicho pia, lakini pia anafahamu kinagaubaga ni mambo gani ambayo kwa upande wa Diamond Platnumz ukiyagusa ni lazima umnyooshe, yani ni lazima umdhoofishe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Diva ameamua kuchukua a granted position ama a granted moment ya kwamba wacha nifanye hivi ili niweze kumdhoofisha kwa namna moja ama nyingine ili aweze kuendelea. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ambayo MWINJAKU alikuwa anayazungumza, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri kwa upande wa Diva the Boss alifanikiwa kusikia kile ambacho MWINJAKU alikuwa anakizungumza, na Diva akamwakia vibaya mno, akasema MWINJAKU, I respect you. MWINJAKU, Ninakuheshimu sana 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 sana. Hayo maneno ambayo unayazungumza naomba baki nayo huko huko, usiyalete kwenye uhalisia wa maisha yangu. Mimi sitafutagi kiki mitandaoni, mimi ninafanya mambo ambayo mimi naona ni sahihi zaidi. I'm too real, I support who I want. Mimi ni wa ukweli, ni mkweli, ninampa support mtu yeyote yule ambaye ninaona anafaa kupewa support. So yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo Diva the Boss alikuwa anazungumza mara baada ya Mwijaku kuweza kuzungumza na media fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafikisha ujumbe zaidi. Lakini pia ametoa onyo, iwapo kama Diva na Diamond watashindwa kutoa ukweli, basi mnamo tarehe 14 ya mwezi wa pili on Valentine Day ni lazima atakuja na bomu ambalo ataripua kila mtu ambaye ameficha ukweli. Lakini pia kwa upande wa Diva the Boss, naye ametangaza vita kwa Mwijaku. Anakuambia mnamo tarehe 15, guys, on the 15th February I will come to speak something. Yani nimeandaa jambo fulani ambalo ni lazima nitakuja kuongea. Sauti yake ilikuwa inazungumza kwa namna kama hiyo hapo. So kwa upande wake anasubiria Mwijaku akiropoka tu, basi Diva anashusha makombora. By the way, kama hujapata airtime ya kuweza kusikiliza kila ambacho kilikuwa kimejitokeza baina ya hao watu wawili, naomba twende mkasikilize hii audio na mtatambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya hawa watu wawili.
Nasemaje? Diva na Diamond wasitucheze shere, wasitufanye sisi watoto, waongee kitu kilichokuwa behind, wasitucheze shere. Huyu anasema hiki, anasema, watuambie kitu gani kinachowagombanisha. Wasiposema tarehe 14 Februari nitakisema.
Mapenzi.
Nakwambia tarehe 14 si ipo shekhe, tarehe 14 Februari ndio maana nimechagua tarehe 14 Februari ni tag tuonyeshane upendo, nitakisema.
Alafu ndo siku ya wapendanao.
Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diva anajua financial statement za Diamond kinaga ubaga.
How?
Si alikuwa anamuomba interview? Shekhe, jiongeze. Diva anamjua, na kurudia tena. Diva, mimi sipendi kuingia ugomvi wao, ila Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diamond anamjua Diva kinaga ubaga. Hawa wote wanajuana, wasitucheze shere. Hawa wote wanajuana, wasitucheze. Watuambie kitu kilichokuwa behind them, kitu gani kipo nyuma yao. Watuambie, waweke wazi, na wasipoongea Februari nitaongea 14.
Kwa hiyo Mwijaku, tuheshimiane, unajua na kuheshimu, and you know that. Mimi nawe hatutaniani, hatuna utani. Do you understand me? Mimi sitaki makiki ya YouTube, sijui kwa my interview na Rick Media, sijui wapi wapi. Mimi I don't do that shit. I follow Suma PhD, nimeona interview yako. Listen up, man. Stop putting my name in your mouth. You know what I'm saying? Stop putting my name in your mouth. 'Cause mimi naelewa mambo yako mengi mabaya. 'Cause I respect you, I don't go public saying bad things about you. I'm loyal to my friends. You used to be my best friend. Sasa tusiharibu urafiki wetu over some Instagram kiki or YouTube bullshit kiki. I don't do that shit. Huyo domo na mimi chanzo cha ugomvi ni Alikiba. I picked Alikiba instead of him kwenye swala la kusupport muziki because he wanted me to pick a side. He was my best friend. He used to be my bestie. Sina kingine chochote. Mimi sio demo ambaye nimepigwa kisu wala sikulalwa na huyo domo. Mimi sio type yangu, sio level yangu yule. Najua hata Kiingereza. Naongea naye nini mimi na yeye tunakaa chini. Eh? Kama unamwona maana kwako, hiyo tarehe 14 yako usiniingize kwenye bullshit zako za die hard fan of Alikiba. So the dude amekuja cause he used to be my best, eti ni pick a side. Mimi hakuwa ananilipa for any promotion. Anasema sio amenipa milioni 1, amenipa milioni 1 ilirudi. Alikuwa ananipa kama rafiki na mimi pia kuna vitu nilikuwa namsaidia. Do you understand? Hanidai milioni 1, hanidai simu yoyote. But unlike you guys, mimi sina time ya kwenda kutafuta makiki kwenye mitandao. Do you understand? Mmeni attack, someone attack me, I attack back. I don't like lies. Kama if you guys tell lies ni kimpango wenu. Do you understand? So stop putting my name in your mouth. Please, Mwijaku, tuheshimiane. Do you understand? Like I said, I'm a die-hard fan of Alikiba. I stand for him. Si pick a side kwa mtu ambaye yani ni selfish ass, eti sijui watu wanamshobokea wao, not me. Mi sio level hizo babu. Mi sio njanja. Do you understand? Me, I'm real, I'm loyal. So acha kunitajataja sijui tarehe 14, sijui ashakulipa huko uanze tarehe 14 mimi na fulani. I don't do that bullshit. I don't do that shit.
Nasemaje?
So stop putting my name in your mouth, Mwijaku.
Diva na Diamond wasitucheze shere, wasitufanye sisi watoto, waongee kitu kilichokuwa behind, wasitucheze shere.
Sawa?
Huyu anasema hiki, anasema, watuambie kitu gani kinachowagombanisha. Wasiposema tarehe 14 Februari nitakisema.
Mapenzi.
Nakwambia tarehe 14 si ipo shekhe? Tarehe 14 Februari.
Alafu ndo siku ya wapendanao.
Ndio maana nimechagua tarehe 14 Februari. Ni tag tuonyeshane upendo, nitakisema. Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diva anajua financial statement za Diamond kinaga ubaga.
How?
Si alikuwa anamuomba interview? Shekhe, jiongeze. Diva anamjua, na kurudia tena. Diva, mimi sipendi kuingia ugomvi wao. Ila Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diamond anamjua Diva kinaga ubaga. Hawa wote wanajuana, wasitucheze shere. Hawa wote wanajuana, wasitucheze. Watuambie kitu kilichokuwa behind them, kitu gani kipo nyuma yao. Watuambie, waweke wazi, na wasipongea Februari nitaongea 14.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,